Bwana Yesu Kristo atukuzwe daima. Happy New Year 2025. Kwanza nianze kukutakia mwaka wa 2025 wenye mafanikio, baraka, tukaendelea kufanya jinsi tulivyofanya mwaka jana katika channel hii yetu ya Pheisal Media. Endelea kutazama vipindi vyetu, swa content ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa ndani, wewe mwana Pheisal Media. Natumai kwamba utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuinuliwa kupitia kwa content ambayo tutakuwa tunaitundika hapa ndani ya Pheisal Media. Huu ni msimu mpya kabisa ndani ya Pheisal Media mwaka wa 2025. Ripoti mbalimbali kama kawaida jinsi tulivyofanya mwaka jana tunazikusanya kukufanikishia wewe ambaye unastahili kupokea taarifa hizi haswa kutoka katika ulimwengu wa gospel. Hii ni sehemu ya baraka sana ambayo inakuhusu kwa sehemu kubwa tena zaidi. Tumejipanga vyema kukuhudumia wewe mpendwa wa Pheisal Media, kukupa habari pamoja lakini pia na kuweza kukupa matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea katika ulingo huu wa muziki wa gospel pamoja, lakini pia unapata nafasi ya kutazama interviews ambazo zitakujenga kutoka kwa kaka mpenzi mwenyewe. Nazungumzia Festo Mdogo, the last one, akihudumia mioyo yenu popote utakapokuwa unatazama channel hii yetu ya Pheisal Media. So kikubwa ambacho natamani sana kukuweza kukufahamisha ni kwamba ukakae mkao kunradhi wa kubarikiwa ili uyafahamu mengi kwenye kiwanda cha gospel. Ndio utakaokuwa utamaduni wetu na desturi yetu kukupa kila unachohitaji kukisikiza, mtu wangu. Safi. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba kuna gospel stories ndani na nje ya Kenya, brand new songs ambazo tutakuwa tunazidondosha hapa ndani ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo itapita pasi na wewe kuifahamu. Sauti ya imani na mchungaji tutakuwa tunawaleta hapa hapa ndani ya studio zetu za Pheisal Media, ukaendelee kuzungumza na wewe mtazamaji, ukaendelee kuinuliwa na kubarikiwa zaidi, pamoja na mahojiano na waimbaji wa muziki wa Injili, pamoja nayo patashika mitandaoni. Tutakuwa tunaangalia ni kipi ambacho kinajiri mitandaoni, haswa kulingana tu na maoni ya wasikilizaji na wale wanaofuatilia channel ama wanaofuatilia wasanii tofauti tofauti wa muziki huu wa Injili, na pamoja na yale maoni yao wanayoyazungumza. Hii ni Pheisal Media 2025. Bila shaka kimoja ambacho nakuahidi ni kwamba kitaeleweka, patachimbika hapa ndani, maana hakuna chochote kitakachopita, hakuna tutakachokisaza. Tutakachohakikisha ni kwamba unaweza kufahamika, unaweza kupokea taarifa, unaweza kujulishwa mahali popote ulipo. So leo hii tuanzie kimataifa mpendwa, nazungumzia kule nchini Nigeria. Ninayo taarifa kubwa inayomhusisha mwimbaji Nathaniel Bassy. Nathaniel Bassy, moja kati ya waimbaji wanaopendelea sana kutumia saxophone akiwa jukwani, anaupiga mwingi sana. Amefanya kolabo na waimbaji wengi, bila shaka waimbaji ambao wamekuwa wakubwa sana duniani. Amekuwa anapiga ile Hallelujah Challenge. Bila shaka utakapokuwa unafuatilia mitandao yake ya kijamii utapatana na taarifa hizi. Kwa sasa anapiga Hallelujah Challenge itakayofanyika Februari mwaka huu. Tujiandae kupokea baraka hii, ila kikubwa pia akaachia wimbo wake wa Hallelujah ambayo matumaini ya kwamba ndio theme ama ndio mada kuu atakayokuwa anaisimamia kwenye ile mkesha wake wa Hallelujah Challenge. Afanya hivi, ameachilia wimbo huo tayari akisubiri the big event ambayo itakuwa inakuhudumia wapendwa sana jukwani katika kumtukuza Mungu kupitia wimbo wake wa Hallelujah. So fanya piga challenge, mtagi pale kwenye SM platform ipendeze zaidi. Nazungumzia social media platform zote ili ipendeze zaidi. So hii ni Pheisal Media, mtu wangu, tutakuwa tunakuletea zote trending stories, gospel stories ndani na nje ya Kenya. Of course brand new songs zitakazokuwa zinadondoka utazipata hapa hapa ndani ya Pheisal Media. Nikutakie mwaka wenye mafanikio. Tupo hapa kuhakikisha kwamba unaburudika, unafahamishwa yote yanayochipuka. Until next time, Mwenyezi Mungu akakulinda, akakuinue zaidi. Shalom.